Kristo. And us today we shall call upon your name. Kwa wale wenye uchungu wa moyo Bwana, twakuita jina lako kwao, uwapatane katika jina kuu la Yesu Kristo. Mahala kuna mafarakano Bwana mwema, we call upon your name, kuja na ujenge upya katika jina kuu la Yesu Kristo. Wanaovuna na kushangilia wasilisahau jina lako, tunakuita kwao wakakukumbuke katika jina kuu la Yesu Kristo. Wanao mengi wanayoyaona mbele zao, wanaoona mafanikio Bwana, ni wewe ndani yao katika jina kuu la Yesu Kristo. Kwa watoto wetu Mfalme, tunakuita ukatazame nguvu zao zisipotee bure, ujana wao usiendee bure Bwana, katika jina kuu la Yesu Kristo. Maana ni wengi wameangalia nguvu za miili yao Mfalme, wakakosa kutii maagizo ya wazazi wao, wakakosa kutii maagizo ya walimu na wanaowaongoza. Bwana, twakuita kwa wana wetu wa kike na wa kiume Bwana, twatangaza nguvu zako juu yao, ya kwamba utawaongoza Mfalme mchana na usiku. Bwana mwema, wanapoona wazazi wao hawapo karibu, wanafikiri wanaweza kuitumia muda kama huu kujiangamiza Bwana. Mambo wanayoyaona ni ya raha, lakini kwao ni maangamizi. Bwana, twakuita ukawatawale, tawala mili na nafsi zao Bwana. Remind them Lord that you are always seeing what they are doing. Remind them, oh Lord, that you are ever present wherever they are, and you can see them, oh Lord, in the mighty name of the Lord Jesus. Twatangaza nguvu zako kwao, hawatajiangamiza Bwana. Wema wao utawazuilia, nguvu zako zitawazuilia, uwepo wako utawalinda Bwana, katika jina kuu la Yesu Kristo. Ufanisi wako ukawaendeze Mfalme mwema, katika jina kuu la Yesu Kristo, that the knowledge and wisdom they will gather haitakuwa ya kuangamiza, itakuwa ya kuleta mafanikio katika maisha yao. Bwana, pokea sifa na shukurani, maana wewe ndiwe mwanzilishi wetu, wewe ndiwe unayetuhifadhi hata siku ya leo, wewe ndiwe neema tunayoiona Bwana, wewe ndiwe ukuu huu tunaousema katika jina kuu la Yesu Kristo. You are the voice in our mouth in the mighty name of the Lord Jesus. Maana bila wewe hatungeliweza kutoa sauti hii. Wewe ndiwe pumzi tunayoipumua Bwana, pumzi uliyopumua ndani ya mwanadamu wa kwanza Adamu ulipomuumba. Lord, you breathed into his nostrils na akaweza kuinuka. Wakati uliweka pumzi yako kwake, maana ule udongo uliomuumba nao ukageuka kuwa mwili, in the mighty name of the Lord Jesus. Na ndiposa pumzi yetu inapoondoka Bwana wetu, mwili wetu unarudishwa ndani ya mchanga. Wewe ndiwe uhai tunao siku ya leo, wewe ndiwe nguvu ambayo tumesimama nayo siku ya leo. Wewe ndiwe uliyefanikisha siku hii Bwana, wewe ndiwe uliyeitana ndani ya mkutano huu, maana una jambo jema unataka kunena nasi. Speak to our spirits this morning, speak to our hearts, oh Lord, maana umetuita kwa kusudi njema, ili tukalisikie neno lako, ili tukasikie mawasia yako, ili tukayajue Bwana maneno yako uliotarajia tukayajue siku ya leo. Upanzi unaotaka kupanda ndani yetu Bwana, kupalilia unakotaka kupalilia ndani yetu Mfalme, kuendeleza unakotaka kuendeleza, because we are the children in your kingdom Bwana, katika jina kuu la Yesu Kristo. Ndiposa Yesu Kristo akawaambia wanafunzi wake, sitawaita tena watumwa, bali nitawaita marafiki. Maana mtu hujulisha marafiki zake jambo analotaka kulijua, na ndiposa Yesu ametujulisha mambo ya juu mbinguni, maana anataka kutupeleka, because we are not slaves anymore, we are friends of God, we are friends of our Lord Jesus. That's why he has manifested himself on us, atujuze anayotaka tukayajue, maana anatuhitaji katika ile ng'ambo ingine, in the mighty name of the Lord Jesus. Tunaweza jifunza mambo mengi duniani, tunaweza jifunza kazi nyingi duniani, lakini moja tu inayo mafanikio hata baada ya kifo ni kumjua Yesu Kristo and being friends of God in the mighty name of the Lord Jesus. Asubuhi ya leo tutarajia nguvu zako Bwana, ukanene na maisha yetu.
Ukafanikishe miili yetu, ukalete uthibitisho ndani yetu Bwana, katika jina kuu la Yesu Kristo. Tumengoja kusikia kutoka kwako, tutakaa kula katika meza yako Bwana. Wewe ndiwe tunayetarajia peke yake, ya kwamba we will be served from your table, we will eat from your menu in the mighty name of the Lord Jesus. Juhudi zetu hazitazuilia Bwana, ukaidi wetu usizuilie Mfalme. Yote tuliyoyatenda kinyume nawe Bwana, twaomba ukatusamehe asubuhi ya leo. Kunena tulikonena Bwana mwema, kuona tulikoona mambo yasiyofaa, tuliyasikia mambo ya kinyume na ufalme wako Bwana. Tumetembelea sehemu hazifai Mfalme mwema, tuligusa vitu vya wengine, tumekuwa waizi Bwana, tumezini Mfalme mwema. Tusamehe asubuhi ya siku ya leo. Wakati unanena nasi usituangamize, jinsi ulivyofanya kina Dathani na Kora, because they went against your will Bwana, uliwaua mbele ya watu Bwana, ulivyofanya kule Misri, maana walikaidi neno lako Bwana, ulipora nchi yao Bwana, and it was left desolate in the mighty name of the Lord Jesus. Utajiri wa nchi ile wote ukauondoa na ukawapatia wanao katika jina kuu la Yesu Kristo. Hata waliokufuata nyikani kuelekea Kanani, walipowakataa kuenda na mienendo yako Bwana, out of 6,000 men, 600,000 men, oh Lord, ulibakisha wawili peke yao, only Joshua and Caleb. Macho yao yaliweza kuona nchi ya Kanaani. Bwana, huna haja na wingi wetu, but you are calling us for the sanctification of our hearts. Tukaweze kuiosha mioyo yetu, tukaweze kusafisha nafsi zetu Bwana, tukaweze kusafisha Bwana mienendo yetu, ili ukatende kazi nasi katika jina kuu la Yesu Kristo. We welcome your power this morning. We welcome your strength, oh Lord. Wale ambao wanajihisi wako chini Bwana, ukawafanikishe mara tena, ukawatie nguvu Mfalme, ukawaonyeshe wema wako, ukawashike mkono kuwainua, jinsi ulivyowatenda wale waliosimama na neno lako, hakwamba Danieli hata alipotupwa katika tundu la simba, Bwana hakuangamia, maana ulikuwa pamoja naye, ulimshika mkono ukamuinua, ukampa nguvu ndani ya roho yake, akaweza kusimama imara. Shadrach, Meshach na Abednego, because they remained your warriors, they stood by your side, O Lord. Hata moto ulipoongezwa ukali, Bwana haukuwalamba, Bwana mwema. In the mighty name of the Lord Jesus, tusimame kama Hana Bwana, hata alipodhihakiwa miaka mingi, he stood, but she stood by your side, na hatimaye ulimpatia mwana na ukamwongeza na wengine katika jina kuu la Yesu Kristo. We shall stand like Zakaria alipokuhitaji Bwana, na alipofanya kazi katika hekalu yako haukumkumbuka katika ujana wake, alipotarajia zaidi Bwana haukumkumbuka, lakini katika uzee, maana hakutoka katika njia zako, you blessed him with a son, John the Baptist. Katika jina kuu la Yesu Kristo, tusaidie kushikilia pande yako Bwana, tupe nguvu kusimama katika wema wako, na hatimaye tutavuna. In the mighty name of the Lord Jesus, we will reap greatly katika jina kuu la Yesu Kristo. Wewe ndiwe nguvu yetu Mfalme, uliye mwamba wetu ni wewe, katika jina kuu la Yesu Kristo. Yes, our Lord, we love you and we adore you in the mighty name of the Lord Jesus Christ. Yeah. Oh, we love you, Lord. We adore you, Lord. We lay